Msaada wenu wachungaji. Mimi nina mume, lakini mume wangu hataki nisuke nywele wala nivae vizuri.
Swali hili linafanana fanana na linalofuatia pale, linasemaje hilo?
Mwinjilisti Amon Mkangara, naomba unisaidie. Kujipamba kwetu kusio kwa kusuka nywele na kujipamba kwa vitu vya dhahabu. Je, kupaka mafuta na marashi si dhambi?
Hawataki wanukie.
Hawa wawili wanatofautiana, lakini tutayaweka sawa, maana hapa ndipo penye somo letu maalum, wanawake kujipamba kwa vito vya dhahabu na kusuka nywele. Ndugu wapendwa, somo maalum halina maana ya kuwa somo refu. Nikuombe basi kwamba hata kama nitasema machache tu, lakini yenye nuru kwako kuhusiana na somo hili la wanawake kujipamba kwa vito vya dhahabu na kusuka nywele, wewe mshukuru Mungu kwa nuru hiyo na uitumie kumsaidia mwenzako.
Amen.
Nianze kwa kujibu haya maswali kwa namna yalivyo, kisha ndipo tuliangalie swala la ususi na kujipamba kwingineko. Muuliza swali wa kwanza anasema, naomba msaada wenu wachungaji. Mimi nina mume, lakini mume wangu hataki nisuke nywele wala nivae vizuri. Akaishia hapo. Sasa kwa kuishia hapo, ni bahati mbaya kwamba huyu mwanadada hakusema anaomba msaada wa namna gani. Je, mume wake yuko sahihi kumzuia au hapana? Huenda ndio anayotaka kujua. Na kama yuko sahihi, ni maandiko yapi anayoyatumia huyo mume kumfanya mke wake asisuke nywele au kuvaa vizuri? Ndio maana nikaona niliunganishe swali hili na la pili kwa yule muulizaji asemaye, mwinjilisti, naomba unisaidie, kujipamba kwetu kusiwe kwa kusuka nywele na kujipamba kwa vito vya dhahabu. Je, kupaka mafuta na marashi si dhambi? Huyu wa pili yaonekana amesoma maandiko, na kweli yapo, na nitakusomeeni. Lakini kwa kuwa maandiko hayo yametaja ususi wa nywele, yakataja pia kujipamba kwa dhahabu, swali likawa sasa, je, kupaka mafuta na marashi si dhambi? Hili nilijibu haraka haraka, ndipo tuangalie nywele na mapambo ya dhahabu kama Biblia inavyosema. Sasa ili ujue kama kupaka mafuta na marashi ni dhambi au si dhambi, ni sharti ujue kwamba dhambi ni nini. Pendo unayenisikiliza, Biblia inasema katika Yohana ya kwanza sura ya 3 na fungu la 4,
Kila atendaye dhambi afanya uasi,
kila atendaye dhambi afanya uasi,
kwa kuwa dhambi ni uasi.
kwa kuwa dhambi ni uasi. Sasa nimejiuliza leo hili neno uasi ni nini? Nikatafuta kamusi ya Kiswahili sanifu, inasema hivi: uasi ni tendo la uvunjaji kanuni au sheria au amri. Kamusi ikaongezea pia kwamba uasi ni uhalifu. Sasa kwa wacha Mungu, kanuni moja iko dhahiri katika kitabu cha Wakorinto ya pili sura ya 6 na fungu la 3. Kanuni hiyo inasema hivi:
Tusiwe kwazo la namna yoyote ile
tusiwe kwazo la namna yoyote ile
katika jambo lolote,
katika jambo lolote,
ili utumishi wetu usilaumiwe.
ili utumishi wetu usilaumiwe. Kanuni hii ikajirudia katika kitabu cha Warumi sura ya 14 na fungu la 13, ambapo neno linasema
Mtu asitie kitu cha kumkwaza ndugu yake au cha kumwangusha.
mtu asitie kitu cha kumkwaza ndugu yake au cha kumwangusha. Sasa hapa ndipo ilipo sababu ya kusuka au kutosuka nywele, kuvaa au kutokuvaa mapambo ya dhahabu na kadhalika, vikiwemo kujipaka mafuta na marashi. Kuna mafuta, ndugu msikilizaji, na marashi ambayo mtu hujipaka kuondoa harufu mbaya iwachukizayo watu wenzake. Kwa hiyo anachoondosha ni kitu kibaya, harufu mbaya iwachukizayo watu wenzake. Kwa huyo mafuta hayo au marashi hayo si dhambi. Lakini kuna yule mwanamama ambaye hana harufu mbaya iwakwazayo watu, bali anajipaka mafuta au marashi mpaka marashi ya Pemba, ili wanaume au wanawake wenzake wamjue kwamba naye yumo. Kwa wanaume ni ili mafuta hayo au marashi hayo yamsaidie huyo mwanamama ajipatie washikaji, na mnawajua ninyi watu wazima, maana kuna lugha si lazima watoto wetu nao wazifahamu. Kwa wanawake wenzake ni ili asifiwe kwamba anajipaka mafuta au marashi ya bei mbaya au bei ghali. Hili nalo mnalielewa, mradi tu awakoge wanawake wenzake wasio na uwezo kama yeye. Kwa huyu mwanamke mafuta yake na marashi yake vyote ni dhambi, maana amehalifu au amevunja kanuni ya Mungu Inayosema usimkwaze mwenzako kwa lolote lile. Awe ni mwanamme, usimkwaze kwa kumwingiza katika matamanio yatakayompelekea kukutongoza na hivyo kumsababishia uzinzi moyoni mwake, jambo ambalo asingalilifanya yasingalikuwa mafuta au marashi yako. Awe ni mwanamke mwenzako, epuka kumkwaza, hasa pale utakapomfanya avunje amri ya 10 au ukamsababishia akusemeseme, au wewe mwenyewe ukapatikana na hatia mbele za Mungu ya kiburi, ya kujiona, ya kujipenda, ukajiona kwamba wewe ni bora kuliko wengine, kisa mafuta au marashi. Lakini pale ambapo mafuta hayo hayakusudiwi moyoni kwa baya lolote lile, na Mungu ndiye anayesoma moyo. Huwezi ukasema sikusudii moyoni wakati Mungu anasoma moyo wako kwamba unakusudia baya. Maana ukisoma Waibrania 4 fungu lile la 12, sifa za neno la Mungu ni kwamba li hai, tena lina nguvu, tena ni kali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena ni jepesi kuchunguza na kuyafahamu mawazo na makusudi ya moyo. Kwa hiyo kama moyo wako haukusudii lolote baya,